Ndugu zangu waandishi wa habari, kwa sababu leo nilisema tunazungumzia eneo la usafirishaji. Eneo lingine kubwa ambalo tunaendelea kufanya vizuri serikali ni eneo la usafirishaji wa reli. Sasa wote mnafahamu kwamba tunao mradi mkubwa wa reli tunaouwekeza kama nchi wa ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha kisasa SGR kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza, kutoka Dar es Salaam kwenda mpaka Kigoma ili tuunganishe na nchi zetu jirani. Mradi huu unakwenda vizuri na kazi ya ujenzi inaendelea. Huduma za SGR zinaendelea kutolewa kati ya Dar es Salaam na Dodoma. Wote mnafahamu zimetoa msaada mkubwa sana kwa wananchi waliokuwa wanatumia mpaka saa 12 kwa siku na sasa wanatumia kati ya saa 4, saa 3 mpaka 4 kusafiri kati ya Dar es Salaam na Dodoma. Tumefanya kazi kubwa tangu kazi hii ilipoanza mwezi Disemba hadi kufika Disemba 2025, SGR treni zetu zimeshasafirisha abiria zaidi ya milioni 4,665,000. Lakini pia tumeshasafirisha mizigo, tuliambiwa tunaanza mizigo, tumeshasafirisha zaidi ya tani 52,305. Lakini pia Watanzania zaidi ya 207,468 wamepata ajira kupitia SGR. Kwa hiyo hizo ndio faida kubwa ambazo tumezipata kupitia SGR na kazi hii inaendelea. Huduma za SGR zimeongeza tija katika uchumi, biashara na utalii, hususan kwa wasafiri wanaoelekea katika maeneo ya hifadhi. Niliwaambia kuhusu kufungamanisha usafiri na utalii, kwa hiyo wanaokwenda Mikumi, Ruaha na Udzungwa. Sasa hivi mtu anayekwenda huko kutokea Dar es Salaam anachukua SGR mpaka Morogoro au mpaka Dodoma. Baada ya hapo anaendelea katika maeneo haya ya hifadhi na mambo yake yanakuwa ni mepesi katika upande wa usafiri. Lakini pia tunafanya kazi kubwa ya kufanya ukarabati wa reli yetu ya kati ile ya zamani MGR. Niliwaambia kabla kwamba tunajenga SGR lakini hatutaiacha reli yetu tuliyokuwa nayo MGR. Mpaka sasa kazi zinazoendelea ni kuendelea kuondoa reli ya ratili 45, tuweke reli ile kubwa yenye nguvu zaidi, yenye uwezo zaidi ya ratili 80. Tunaendelea kuongeza uwezo wa madaraja kutoka XL 13 ili yaweze kupitisha XL 10 kutoka kwa XL kutoka tani 13.5 ili yaweze kupitisha tani 18.5. Lakini pia tumesaini mkataba wa ukarabati wa kipande cha Tabora hadi Kigoma kilomita 411. Mtakumbuka hiki kipande mara nyingi kimekuwa kikitusumbua, kinatuletea usumbufu mkubwa na mawasiliano ya reli ya MGR yamekuwa yakikatika mara kadhaa kwa kipande hiki. Kwa hiyo tumesha saini mkataba na tutakikarabati kiwe vizuri. Wenzetu wa Kigoma wale wanaotumia MGR kwa sasa waondokane na hii adha ambayo imekuwa ikijitokeza mara kwa mara. Lakini pia hatukuishia kwenye MGR peke yake. Serikali yetu ya Tanzania kwa kushirikiana na serikali ya Zambia ambao tunashirikiana katika uendeshaji wa reli ya Tazara, tumefanya hatua kubwa katika kipindi hiki cha siku 100. Tumesaini mkataba wa makubaliano na serikali ya China kupitia kampuni ya CCECC ya kuanza rasmi safari ya ukarabati wa reli yetu ya Tazara. Tunakarabati reli hii kwa mkataba wa dola za Marekani bilioni 1.4, sawa sawa na zaidi ya shilingi trilioni 3.5 za Kitanzania. Tunataka reli yetu ya Tazara iongeze ufanisi, na safari hii imeanza. Tutakuwa na wenzetu kampuni hii watakarabati na wataiendesha reli hii kwa makubaliano maalum ambayo kwetu sisi kwanza yamepunguza gharama za uendeshaji wa SGR. Tulikuwa tunatumia zaidi ya shilingi bilioni 28 kuendesha SGR. Fedha zilikuwa zinatoka serikalini. Sasa hivi hawa wataendesha kwa gharama zao, na bado sisi kama serikali tutakuwa tunapata gawio, tunapata fedha, faida kutokana na uendeshaji wa reli hii. Ni reli ambayo kwa miaka mingi imetuletea changamoto nyingi na ilikuwa sasa kama haitupi manufaa tuliyotarajia. Serikali imefanya uamuzi wa kimkakati kwa ajili ya kwenda kuongeza uwekezaji na kufanya reli yetu ya Tazara iwe na matokeo makubwa. Na kizuri zaidi, reli hii pamoja na kufanya uwekezaji pale, ukienda pale Morogoro, tunatengeneza sehemu ambayo reli yetu itaweza kubadilishana mizigo na abiria na SGR. Tukifanya hivyo, maana yake ni kwamba mizigo yetu inayopitishwa kwa SGR itakuwa pia inaweza kuhamishwa na ikasafirishwa kwa reli ya Tazara. Kwa hiyo hiyo ni hatua kubwa ambayo tunaifanya, tunaiunganisha nchi kutoka magharibi kwenda mashariki, kutoka kusini kwenda kaskazini. Tunao mradi mwingine wa kuunganisha reli yetu ya kaskazini pamoja na kuwepo kwa mpango wa kujenga SGR, lakini pia reli iliyopo Tunaiboresha ili iendelee kutoa huduma wakati utekelezaji wa ujenzi wa SGR ya kaskazini ukiwa unafanyiwa maandalizi ya mwisho.